Mũnene atĩ ũkuga tũhe William Ruto rĩtwa rĩrĩkũ?
Njamba ĩno nĩ heo nafasi ĩrute wĩra. Nĩ mũkwenda kwarĩrio nĩ njamba ĩno? Ĩno itũ. Gaka nĩ gaitũ. Nĩ mũĩ nĩ tũramũheire rĩtwa? Etagwo William Samoei Kamau Ruto.
Wanasiasa wetu wa Kenya wanatubeba ufala sana. Na they think see, we are stupid. Hii ni Kenya mpya my friends. Nyinyi wanasiasa, akina Rigathi Gachagua na wengine na watu wa ODM na viongozi wa ODM. Haiwezi kuwa ati ukiwa nje ya serikali William Samoei Ruto ni shetani. Ukiingia kwa serikali William Samoei Ruto ni mzuri. Ukiimpeachiwa wakati uko kwa ndani ya serikali, wewe serikali ni mzuri. Ukiimpeachiwa serikali ni mbaya. Tumeona hao watu wa ODM. Mlikuwa mnatupeleka maandamano wakati mlikuwa nje ya serikali. Sasa hivi mnasifu William Samoei Ruto asifu hizo hao watu waliuliwa walifufuka. Ama zile vitu mlikuwa mnafanya watu wa Azimio, shame on you. Zimeisha. Rigathi Gachagua, sasa umekuwa the head of opposition. Lakini wakati wa Kenya walikuwa wanaongea lugha ya the cost of living, hiyo yote ya Azimio, walikuwa kwa serikali, ulikuwa nyamazia hapo, hakuna kitu ulikuwa na unaongelea ya mwananchi wa kawaida. Lakini saa hii wewe you are the first kutuambia William Samoei Ruto ni mbaya, asifu is 10 years tangu toka kwa serikali. Nataka kukumbusha William nani Rigathi Gachagua, umetoka serikali juzi. Sisi watu wa Mount Kenya tumehangaika na sisi tulitoka kwa serikali before hata ukuwe impeached. Hakuna mahali sasa unatusaidia. Tulikuwa tushatoka. Na hata nikwambie Rigathi Gachagua, 2027 kama ingekupata kwa serikali bado mungeenda nyumbani na William Samoei Ruto. Ile kitu tu tunakuspare ni kwa sababu unasema ni one term, lazima aende nyumbani. Wewe wakati ulikuwa kwa serikali au kutusaidia, sasa uko kwa opposition au tusaidii. Saa hii sisi watu wa Mount Kenya tunalia kwa sababu bei ya bonus ya majani chai imeenda chini zaidi. Wazazi wetu wanaumia nyumbani, hakuna pesa ya bonus, cost of living imeenda juu. Lakini ukishika microphone wewe ni only thing unajua ni one term. Alafu tena tukikuwa kwa serikali utaanza na story kama zile ulizoanza kutuambia tumepata serikali ina pesa. Kumbuka ulituambia hivyo ukiingia kwa hii serikali wakati ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta pale kwa uwanja. Utakuja 2027 kutuambia Ruto ameharibu serikali, ndio wewe urudishe ile nini yako. Saa hii mimi nilikuwa na expect utatetea wakulima wa majani chai. Hata ungetupigia simu hizi vijana, mimi nimetoka Kiharu, uniambie niende hapo Githambo Tea Factory, niseme hapo hakuna operation hata moja itafanyika Mount Kenya kuanzia Kiambu hadi Meru. Tuseme hakuna operation ya KTDA kama wazazi wetu na wakulima wa majani chai hawatapata haki yao. Lakini mimi nashangaa hata watu wakilia na watu wetu wakuwe wajanja. Watu wanalia na mwezi ambia Rigathi Gachagua, hata andika memo, hata ongelea hii mambo. Raila Amolo Odinga amekuwa opposition leader na alikuwa anaongea kwa Wakenya wote. Wakati alikuwa anatuambia tuweke sufuria kichwa, hakuwa anaongelea watu wa Nyanza, alikuwa anaongea Wakenya wote kwa sababu cost of living ilikuwa kwa kila mtu. Sasa hivi unaongea kama kiongozi wa Mount Kenya, ili hali sisi tuko nje ya serikali na utetei maslahi yetu. Sasa nashindwa 2027 kama tutapata serikali na wewe utakuwa president na utakuwa deputy, tutaenda wapi? Tuache kutetea sana Rigathi Gachagua bila kuangalia future yetu ya baadaye. Politics is all about the standards of living. Na sisi vijana ni wadogo sana. Mtu ako 30 years anatetea mtu kama Rigathi Gachagua billionaire. Alafu wewe before ufikisha hata hiyo age ya Rigathi Gachagua, jiulize watoto wako watakuwa na kazi. It is high time. Angalia mtu kama kina Kabogo. Mlikuja hapa kwetu Mount Kenya mkatuambia, nikishikwa na William Samoei Ruto, mkaongea Lee Kinyanjui. Hata akaita watu wengine tugege. Saa hii niko kwa serikali ya nyamenyamaza. Mimi am 100% sure kama Rigathi Gachagua angekuwa ndani ya serikali saa hii na angekuwa impeached, atungekuwa ama angekuwa anaongea hii mambo anaongea. Angekuwa na sifu Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto yake yote. Hebu angalia watu kama Junet Mohamed.
Hao watu wanaongea two term. Na wakati wa maandamano walifanya tukaweka sufuria kichwa, tukaweka all votes. Mimi nakumbuka hivyo nasikia kulia. So mimi nikiimagine the same same route ndio Rigathi Gachagua nataka tuende. Tupitie the same same route, the same same destination, mimi nalia sana kama kijana wa Mount Kenya. Sai everything pale kwetu Mount Kenya imesimama. Kila mtu ni siasa. Na Rigathi umepata kama watu wametulia, wanajipanga, wavumilie miaka 2. Wajipange. Sasa umeingiza ukabila. Mimi hata nikiongea siasa, watu waone kama ni kijana wanaona mimi ni Mkikuyu. Sifai kuwa naongea siasa. Lakini niko na uchungu. These people from Nyanza, they can't hawezi ingia kwa political treaty na sisi. Wanajua wewe ni mbaya. Watu wa Rift Valley wako na shida kama Wakenya wengine, hawezi ingia kwa treaty na Rigathi Gachagua. Wewe umeingiza ukabila. Saa hii si wakati wa ukabila Rigathi Gachagua, wacha na hiyo mambo kabisa completely, wacha na hiyo mambo kabisa. Kabisa, na uanze kuongea as a national leader. It is very shameful. Saa hii tuko na Professor Kithure Kindiki. Ni mtoto wetu. Professor Kithure Kindiki ni mbaya saa hii, ni Mr. Sijui Yes Man, wewe unamuita hivyo. Na wakati Professor Kithure Kindiki kama kiongozi wetu wa Mount Kenya, huyu jamaa ndiye the senior most kiongozi, tunafaa tukue tu respect na tuache siasa na hiyo. For now tuache na hiyo. Mimi sikuwa na wali Professor Kindiki walikuwa napigana na Rigathi Gachagua kama deputy president. Shida ya Professor Kindiki na Rigathi Gachagua imeingia tu wakati amekuwa impeached. Na hii shida ni very personal. Ni kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa impeached, Kithure Kindiki amekuwa deputy. Hiyo ndio shida tu. Kindiki was very smart. He was a nice na acts hadi for now is a very nice guy from the mountain. So mimi sijui vita tunashindilia wapi. So niambie watu wa Mount Kenya hivi. Niambie watu wa Mount Kenya, tunacheza na future yetu simply because ya kufuata mtu, na it is high time tusikize the other side of the story. Au Rigathi hawezi kuwa mbaya ati kwa kiongozi wote. Kila mtu hapa kiongozi walifanya naye kazi anakuja na akituambia mambo ya Rigathi Gachagua tunamtetea. Tunamtetea Steve. Huyu ni billionaire my friend. Tunafaa tusikize the side of the story. Hakuna, mimi naamini William Samoei Ruto si mjinga kuacha Rigathi Gachagua akachukua Professor Kindiki, ama tuseme aliacha Rigathi Gachagua na anajua kuna mingi zilitoka Mount Kenya. Kuna kitu alifanya. It is high time tusikize the other side of the story. Tusikize viongozi wetu. Kwa nini watakai kufanya kazi na Rigathi Gachagua? This man, huyu mtu tunatetea huyu, hii ni nyoka na itakuja kutuuma. Na ni sisi tu tutalia tu.
Keno mnasemaje? Ate Keno mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, we Kasongo, we Kaongo, wewe Zakayo, we mwizi. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Metagwo ateti, no ũteti ndũthiraga. Rĩu gũkũ kwa Politricks Kenya kwĩra na gĩtĩo okorwo nĩ wagĩkinya gũkĩra video gaka.